Simulizi yetu inaanza siku ya leo, tunaona huyu bidada akimkataa mpenzi wake, kisa na sababu tu amekosa pesa za kumsaidia akamtibie mtoto wa dada yake. Leo hii akiwa anatoka zake katika harakati zake za mishemishe, mara ghafla akamkuta huyo mzee anataka kumtoa kafara yule binti ambaye ni binti aliachiwa na dada yake. Binti alipojaribu kumuuliza mzee, mzee akamwambia kwamba yuko kwenye matambiko yake tu ya kawaida. Bidada akamuuliza, matambiko ya kawaida wakati mkononi umeshikilia upanga? Mzee akamwambia, usiwe na wasiwasi. Bidada ikabidi kupiga ukunga kama wote ili kuomba msaada, lakini cha ajabu hakuna mtu alisikia kelele zake. Basi mzee akamsogelea akamgusa kichwani, bidada akaganda. Unajua ni nini kilitokea? Fuatilia mzigo wetu mwanzo mpaka mwisho ili ujue ni nini kilichomkuta huyo bidada. Sasa kabla tujaendelea, nipende kukukumbusha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Zaidi na zaidi, bofya alama ya kengele mwanangu, ili uendelee kuwa wa kwanza kupata kazi kali kila pale tunapoziachia. E bana, ninayekuletea simulizi hii siku ya leo, langu jina ni Lamfel. Twende tukaenjoy na simulizi yetu kali kweli kweli siku ya leo. Simulizi yetu inaanza hapa, tunakutana na mwamba mmoja anaitwa Willy. Mchizi alikuwa anajiandaa zake ili aende zake jobu. Mara ghafla akapata ugeni hapa. Kuna bidada hapa anaitwa Cynthia, ni mpenzi wake wa kitambo sana. Hivyo alikuwa amesafiri, ndo hapa leo amerejea. Hapa amekuja na mtoto wa ndugu yake anaitwa Kia. Huyu binti mama yake ashafariki kitambo sana. Sasa bidada ikabidi kumuomba mchizi wakae na huyu binti hapa nyumbani. Mwamba akaona sio kesi, mbona fresh tu, hakuna noma, ikabidi kumkubalia pale bidada. After hapo mchizi akaaga akasepa zake. Sasa mwamba bana anafanya kazi ya udereva. Hapa amewahi kazini kwake na huyu ndio bosi wake anaitwa Adama. Sasa Adama anafahamu kabisa kwamba mchizi mpenzi wake alikuwa amesafiri kitambo kirefu sana na leo ndo amerejea. Akamwambia mchizi kwamba leo ninakupa ofa, nenda nyumbani ukaenjoy na mpenzi wako, ila siku ya kesho uwahi mapema sana kazini. Na kipindi mzee anaendelea kuongea pale, mara ghafla kuna mzimu katokea hapa. Huu mzimu, huyu bidada anaitwa Subira, aliwahi kutolewa kafara na huyu mzee. Sasa hapo bana ukaona msihi mchizi kwamba asikubaliane na kila kitu ambacho huyu mzee anamwambia, lakini kwa bahati mbaya zaidi mchizi hamsikii wala hamuoni. Mwamba ndo huyo akawa na sifa zake, lakini huyu bidada akawa anapiga kelele kweli kweli kwamba mwamba asimsikilize huyu mzee anachomwambia, ila ndo hivyo tena, mwamba hana uwezo wa kumsikia huyu bidada. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Cynthia tunaona alikuwa anajiandaa hapa kwa ajili ya kumpeleka Kia shuleni. Mara ghafla akamsikia Kia anamuita, anamwambia kwamba yupo tayari, anamsubiria yeye tu. Basi bidada ikabidi ajiandae chap chap, akatoka mpaka hapa sebleni. Akamkuta Kia amelala hapa. Bidada akajiuliza, asubuhi yote hii huyu mtoto ameweza kuniita tu sasa hivi, hapo tu ameshasinzia. Basi ikabidi kumwamsha pale. Bidada ikabidi kumwamsha mtoto, lakini mtoto haamki. Bidada akahisi kama mtoto anamtania hivi. Akajaribu kumwamsha zaidi na zaidi, mtoto ndo haamki kabisa na ametepeta kweli kweli yani. Kiasi kwamba hii hali ikamshtua kweli kweli bidada. Ikabidi kupiga kelele pale kuomba msaada, lakini kwa bahati mbaya zaidi hakukuwa na mtu karibu. Ikabidi kumpigia mshikaji simu, lakini mshikaji naye hakuokota simu zake, maana alikuwa busy kweli kweli na majukumu ya kazi. Basi Cynthia ikabidi kutoka na kuja mpaka kazini kwa mchizi huku, akamwambia kwamba nakupigia simu pokei, hali ya mtoto sio nzuri kabisa, hivyo inatubidi tuwai tumpeleke hospitali. Basi mchizi ikabidi kumwambia bosi wake hapa, maana huyu mzee naye alivyosikia tu akawa ametoka nje. Mzee Adama akamwambia hamna shida, wewe nenda tu ukapambane uhakikishe hali ya mtoto wako inakaa salama zaidi. Baada hapo mchizi akawa amemtambulisha Adama kwamba huyu ni mchumba wake. Basi mzee akawa amewapa baraka hao wakasepa zao. Lakini kipindi wanasepa kuna mzimu katokea nyuma yake hapa, ukamwambia kwamba hayo macho yote unamtazama mwanamke wa mtu. Mzee akamwambia mwanamke wa mtu? Bidada akamwambia yes, ni mwanamke wa dereva wako. Usitake kuniambia kwamba unahitaji kumuoa pia. Mzee akamwambia katika watu nimewahi kuwatoa kafara, sikutegemea kumpata mtu mwenye akili kama zako. Hivyo mimi nahisi ulichokifikiria kiko sawa kabisa. Basi upande wa pili huku, baada ya kumpeleka mtoto hospitali, majibu aliyopewa ni kwamba kwenye moyo wa huyu binti kuna tundu kubwa kweli kweli yani. Sasa wakiwa wameketi hapa, sisi ikabidi kumuuliza mshikaji, tunafanyaje sasa? Mwamba akamwambia kwamba hatuna cha kufanya zaidi ya kupiga goti kumwomba Mungu amsaidie huyu mtoto hali yake likave kama ilivyokuwa zamani. Basi bidada kusikia hivyo akamaindi kweli kweli yani, maana mchizi hana maokoto na huu ugonjwa unahitaji pesa nyingi sana. Basi mwamba ikabidi kunyanyuka na kwenda jikoni ili kuandaa chakula. Bidada akawa analia tu pale. Mara ghafla simu ya mchizi kaita, anayepiga ni bosi wa mchizi. Basi bidada ikabidi kuipokea pale na kumwambia kwamba ngoja nimpelekee simu ili mzungumze naye. Mzee akamwambia hapana, haina haja ya kumpelekea simu, Nilichokuwa nataka kujua ni hali ya mtoto wenu inaendeleaje. Bidada akaanza kulia kweli kweli na kumwambia mzee kwamba hali ya binti ni mbaya kweli kweli, yani maana amekutwa na shimo kwenye moyo, hivyo inahitajika pesa apelekwe India kwa ajili ya matibabu, na wao kwa kipindi hiki hawana pesa kabisa ya kumsaidia mtoto wao. Sasa mzee akamwambia Cynthia, hicho ndo kinakuliza? Sikiliza, hili ni tatizo dogo sana kwangu, na kuomba uje sasa hivi, tena usimwambie mumeo, yani inamaanisha njoo peke yako. Basi bidada alivyosikia hivyo ikabidi kutoka chap chap. Mchizi amemaliza kuivisha msosi, analeta hapa sebuleni, anakuta bidada hayupo. Ashangaa, mke wangu atakuwa ameenda wapi? Upande wa pili huku bidada tunaona ameshafika kwa Doni huku. Sasa Adamu anamwambia Cynthia kwamba sikiliza, mimi sihitaji kukufanyia kitu chochote kile kibaya, ila anachokitaka nahitaji ni kuoe, ili mradi tu ni kuondoa kwenye shida zote hizi zinazokukabili na mtoto wa ndugu yako awe salama kabisa. Yani inamaanisha nitamtibia kila kitu kinachohitajika na atarudi kuwa sawa kama alivyokuwa. Sasa Adama akawa na kigugumizi pale, ni nini afanye? Maana kinachomtesa ni umaskini tu. Siku iliyofuata tunaona bidada akiwa ameketi na mume wake hapa, lakini bidada akawa mbogo kwelikweli, yani ana mind mume wake tu. Hapa anamwambia kwamba atafutane na pesa haraka iwezekanavyo ili mpeleke mtoto India akatibiwe. Mshikaji akamwambia kwamba kwa sasa mimi sina pesa na sina uhakika wa kupata pesa sehemu yoyote ile, hivyo hili swala ni gumu kwelikweli kwangu. Bidada alitoa maneno pale, yani maneno fani vya kero, kejeli kwelikweli kwa mshikaji. Sasa mwamba alivyoona hizi kero zinazidi ndani ya nyumba, kabidi kujaribu kwa bosi wake huku. Leo bana kabidi kumuomba mzee Adama kwamba kama ana uwezo wa kumsaidia kumtibia binti yao, after hapo kila kitu kitakaa sawa. Sasa Adama baada ya kumsikiliza Willy akamwambia, sikiza nikwambie kitu kijana, hiyo pesa unahitaji ni nyingi sana, na hata nikikupatia naweza nikakudai zaidi ya miaka 20 na bado utashindwa kuilipa. Sikiliza, siwezi nikakupatia hiyo pesa, labda ujaribu pengine. Mimi siwezi kabisa kukupa pesa nyingi kiasi hicho. Sasa mshikaji akaishiwa pozi kweli kweli yani. Mida baadaye baadaye akiwa amerudi nyumbani, bidada anamsubiri kwa hamu kweli kweli, akiamini kabisa pengine atakuja na majibu mazuri juu ya matibabu ya mtoto wao. Lakini mwamba ndo anakuja amenyong'onyea kabisa yani. Sasa Cynthia ikabidi kumuuliza, vipi, umefanikiwa kupata kiasi gani huko? Chiza akamwambia kwamba nimejaribu kuongea na Adama lakini amegoma kabisa kunisaidia, hivyo sina hata mia, ila mimi naamini kabisa huu ni wakati ambao Mungu ameamua kutujaribu. Dada akamwambia mimi sitaki kabisa kusikia maneno hayo. Kama kweli Mungu ameamua kutujaribu, basi atakuwa ameshaweka pesa kwenye mifuko yako. Bidada akanyanyuka pale akaanza kumsachi mshikaji, lakini katika kumsachi aliambulia tu kukutana na pete, yani katika mifuko hakuna hata senti 5. Basi mshikaji akamwambia kwamba nilijiandaa kwa ajili ya kukuvisha pete ya uchumba, lakini hizi changamoto zinazotokea zimepelekea nimeshindwa kukuvisha pete hii kwa wakati. Hivyo mimi nikuombe, kwa kuwa umeshaiona, naomba nikuvishe tu mama yangu ili tutangaze uchumba wetu rasmi kuanzia leo. Cynthia akakataa kata kata, akamwambia mchizi kwamba siko tayari kabisa kuwa na mwanaume asiye na mbele wala nyuma, huwezi ukanisaidia chochote kile, hivyo huna hadhi ya kuwa mume wangu. After hapo nini, bidada akawa amejisepea zake. Huyo akaja moja kwa moja huku nyumbani kwa Adama. Sasa tunaona mzee naye ndio huyo hapa akawa anashuka. Alipofika hapa akamwambia bidada kwamba na imani umekubaliana na maombi yangu. Bidada akasema yes, nipo tayari kuolewa na wewe. Mzee akatoa pale pete. Nyuma ya mzee kuna mzimu wake hapa. Japokuwa mtu wa kawaida huwezi kabisa kuona zaidi ya huyu mzee. Mzee akamwambia chukua hii pete kisha ajivishe mwenyewe kwenye kidole chake. Basi bidada akachukua pete akajivisha. Hii inamaanisha kwamba ndoa ndio ishafungwa hivyo, hao wawili ni mke na mume. E bana ni noma kweli kweli yani. Basi maisha yakazidi kusonga humo ndani. Sasa leo Cynthia akiwa anatoka kwenye harakati zake, amerudi hapa nyumbani, anamkuta mzee Adamu amelala hapa sebleni. Kavaa nguo lake jeupe, yani kama marehemu hivi, afu ndani kuna moshi kama wote. Bidada akashangaa, huyu mzee vipi? Lakini moja kwa moja akawa ameshagundua kwamba huyu mzee sio mtu mzuri huyu. Basi kabidi akaushe tu. Upande wa pili kwa mchizi huku, zile taarifa za bosi wake kumuoa mpenzi wake zikawa zimemchanganya kweli kweli yani. Kiasi kwamba mchizi amekuwa ni mtu wa tungi tu, maana alikuwa anampenda kweli kweli Cynthia. Baada ya siku kadhaa kupita, tunaona mchizi akawa amekuja nyumbani kwa Adama hapa. Mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni Cynthia. Cynthia alivyomuona akamuuliza Wile, umefuata nini hapa nyumbani kwetu? Mchizi akamwambia, hapa nimekuja kwa ajili ya kazi na sio wewe. Mdada akamwambia kwamba nakuomba tafadhali ondoka ndani ya hii nyumba na usiwahi kurudi tena. Mchizi akagoma. Mdada akamwambia, sikiza nikwambie kitu, ili kwa usalama wako tu. Hii nyumba ina mauzauza, hii nyumba ina mauchawi kama yote. Mwamba hakutaka kabisa kumuelewa. Sasa mchizi kipindi anataka kusogea hivi, bidada akamsogelea akampiga busu pale. Mzee akawafuma. He, nini kinaendelea kwenye nyumba yangu? Yaani nimekuita nyumbani kwangu, afu unakuja kufanya upuzi na mke wangu?
Hichi ndio nimekuitia kweli? Willy akamwambia kwamba hichi ndicho kitu ambacho nilidhamiria kukifanya mbele ya macho yako. Mzee akamwambia, kijana, nitakupoteza, ondoka nyumbani kwangu. Jamaa akamwambia kwamba unataka unipoteze kama ulivyompoteza mke wako wa kwanza na wa pili. Nimekuambia ondoka nyumbani kwangu, nitakufanya kitu kibaya sana. Mzee akamwambia, sikiliza, hauwezi ukanifanya kitu chochote kile, sababu mimi sio ndugu yako. After hapo mwamba huyo akajisepea zake. Hasa haya maneno yalimshtua kweli kweli Cynthia. Sasa mida fulani hivi ya night night tunaona Cynthia akiwa ameketi kitandani hapa, mara ghafla ukamtokea mzimu, ukamwambia kwamba siku sio nyingi pia anakwenda kutolewa kafara na mzee Adama. Na hii yote ni kwa sababu mzee Adama utajiri wake wote ni kwa sababu ya kafara. Hivyo siku sio nyingi anakwenda kufanya hili jambo ili pesa ziongezeke kama zote. Mara ghafla tunaona bidada akashtuka, kumbe ilikuwa ndoto bana. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Cynthia akakusanya kila kilicho chake akakitia ndani ya gari mapema sana. After hapo nini, akafunga na muita mtoto wa kike hapa ili ampeleke shuleni. Lakini kumbe mzee Adama alikuwa ameshashtukia huu mchezo, maana si ana mashetani huyu mzee. Basi akamwambia bidada kwamba leo nataka nimpeleke Kia mwenyewe shuleni. Sasa bidada alivyoona hii issue imeshtukiwa, kabidi akaushe pale. Mzee akawa amemchukua mtoto akawa amesepa naye. Bidada akatoka chapchapu akawahi mpaka nyumbani kwa mshikaji huku na kumwomba amsaidie, maana mtoto wa kike anakwenda kuuawa. Lakini Willy alikataa kata kata kumsaidia bidada, akamwambia kwamba huyo mtu unayosema anaenda kumtoa mtoto kafara ndio mtu uliyemuona ni sahihi kwako, ukanidharau mimi, ukanikataa, ukamfuata yeye. Sasa iweje tena mimi leo ndio niwe msaada kwako? Sikiliza, siwezi kabisa kukusaidia, hivyo wewe pambana na hali yako tu. After hapo nini, bidada baada ya kuona amekosa msaada ikambidi asepe. Sasa huku nyumbani tunaona mzee Adama amemlaza mtoto wa watu chini, anataka amtoe kafara, kumbe akumpeleka shule wala nini. E bana, ni noma kweli kweli yani. Sasa Subra naye alikuwa amesimama pembeni tu pale anatazama kila kinachoendelea. Upande wa pili huku bidada naye anaparangana kweli kweli yani, ili hakikishe anamsaidia mtoto wa dada yake. Basi akawahi nyumbani chapchapu hapa, akawa ameingia mpaka ndani. Alivyoingia huko ndani, si ndo akamkuta mzee pale anaendelea na tukio lake la kutaka kumtoa mtoto kafara. Ile ikabidi kumuuliza, ni nini unataka kufanya? Mzee akamwambia, niko kwenye matambiko tu. Bidada baada ya kuona huyu mzee sio salama, ikabidi kuanza kupiga ukunga pale ili watu wamsaidie. Hasa katika kupiga yowe za kutosha, mzee akaona okay, una kamdomo eh? Ikabidi amsogelee pale. Alivyomkaribia akamgusa kichwani, bidada akaganda pale, na hapo ndio ukawa mwisho wa uhai wake. Baada ya masaa machache kupita, tunaona Willy nendo huyo hapa akawa amekuja nyumbani kwa Adama. Kabisha hodi kweli kweli, akaona ni kimya, ikabidi aingie mpaka ndani huku, akajaribu kukagua kagua, hakuona mtu. Hasa kipindi anatoka ili asepe, mara ghafla akakutana na Cynthia hapa nje. Sasa mwamba alipojaribu kumsemesha, bidada akamlaumu na kummind kweli kweli yani. Akamwambia kwamba haya yote yametokea kwa sababu yake, sababu yeye kwa sasa tele ameshapoteza uhai. Mchizi akafikiri masiara pale. Bidada akamwambia yes, ni kweli mimi tayari nishafariki na aliyeniua ni mzee Adama. Sasa mwamba hakuamini, bidada ikabidi kupotea pale ili mchizi aamini kwamba ni kweli yeye tayari kashafariki. Sasa alipopotea mwamba ndo akaamini, hey, hivi ni kweli Cynthia ameshafariki? Basi bana, ndio hivyo tena, uzembe wake umepelekea kumpoteza mtu aliyokuwa anampenda kweli kweli yani. Basi mchizi alipagawa kweli kweli yani, kiasi kwamba akajikuta anazungumza peke yake tu. Ila ndio hivyo tena, humu ndani hakukuwa na mtu yoyote yule zaidi ya mizimu tu iliyobaki humu ndani. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, tunaona mizimu miwili hapa ikiwa imekutana, Cynthia pamoja na huyu bidada hapa. Huyu bidada akamwambia kwamba baada ya wewe kutolewa kafara, anayefuata ni mtoto wako sasa. Hivyo kama unahitaji kumsaidia, ni lazima upate mwanadamu ambaye bado yuko hai kabisa, ili aingie kwenye chumba cha siri cha mzee Adama. Akishaingia mle ndani tu, kila kitu cha mzee Adama kitaharibika, iwe yumo ndani au hayuko ndani ya hicho chumba. Sasa cha msingi zaidi, inakubidi utafute mtu ambaye anakupenda sana yani, maana huyo mtu atakuwa na uwezo wa kukuona, ili uzungumze naye ili akusaidie. Hawai mapema kwenda kwenye chumba cha mzee Adama ili aharibu kila kitu, la sivyo akichelewa ndani ya siku 3 zijazo, lazima mtoto wako pia atatolewa kafara. Hichi kitu kilimuumiza kweli kweli Cynthia, na akafikiria akaona kabisa mtu wa kumsaidia ni Willy, maana Willy ndio mtu anayempenda kweli kweli yani, na anahisia naye kama zote. Basi bidada ikabidi kumtokea Willy huku na kujaribu kumuomba amsaidie Kia, lakini mchizi alikataa kata kata. Hii yote ni kwa sababu bado ana kinyongo kweli kweli na Cynthia. Lakini Cynthia alijaribu kumbembeleza wasahau yote yaliyopita, lakini mchizi alikataa kata kata kumsaidia. Basi mida baadaye baadaye tunaona mchizi akiwa na mfanyakazi mwenzake anaitwa John, akamuelezea kila kitu kinachoendelea. Basi John akamwambia kwamba hakuna namna rafiki yangu, inatubidi tupambane tuhakikishe tunamsaidia Kia.
Basi wakawa wamekubaliana pale. Lakini baada ya kutoka pale John akaja moja kwa moja mpaka kwa mzee Adama huku. Basi John alipofika hapa akamwambia mzee Adama kwamba kuna ubuyu anataka ampatie kuhusiana na Willy, lakini mpaka ampe naira milioni 50. Sasa huyu mzee naye hakuwa na noma na pesa, maana pesa anazo kama zote. Basi kabidi kumtumia pale chapchapu. Basi mchizi kabidi kuyamwaga yote aliyoambiwa na Willy. Mzee akamwambia sio kesi, nataka unisaidie kitu kimoja, na ukikubali kunisaidia ninakuongezea marundo kama yote. Mchizi akamwambia kwenye pesa tena? Ah, hapo ndo penyewe. Sasa kipindi anaongea, mzimu wa Cynthia ulikuwa hapa pembeni. Umechukia kweli kweli juu ya huyu mshikaji alivyokuja kumwaga ubuyu wote kwa mzee Adama. Basi mzee Adama akamwambia mimi nataka unisaidie kumkamata Wile. After hapo nini nitakupa marundo kama yote. Mchizi akamwambia sio kesi, mbele ya pesa tena, hiyo ni kazi ndogo kwangu. Sasa mida ya night night, mzee Adama leo ndio siku ya kutoa kafara mtoto wa watu. Na huu muda tunaona Willy naye ndio huyu hapa anazengea zengea kwenye nyumba ya huyu mzee. Akawa anadandia ukuta pale ili adumbukie zake ndani. Huku ndani mzee Adama yuko bize kweli kweli, anaendelea na sala zake za kafara. Sasa kipindi anaendelea na sala zake za kafara, mara ghafla akahisi kuna mtu atakuwa nje ya huu mlango huu anamsikiliza, na moja kwa moja akajua huyu ni Willy. Lakini wakati huu Willy upande wa pili huku, mara ghafla mzimu wa Cynthia ukamtokea, ukamwambia kwamba mzee Adama ameshamshtukia, hivyo inambidi atoke pale haraka iwezekanavyo. Lakini kabla hajafanikiwa kutoka, mzee Adama huyu hapa akamfuma. E bana chizi akashtuka kweli kweli yani. Sasa kipindi anarudi nyuma, mara ghafla rafiki yake akaja na gongo akamgonga kichwani, mshikaji akazima, wakamkamata wakamfunga kamba. Sasa mchizi kipindi anamfunga kamba pale, akamnong'oneza akamwambia, sikiliza, kuna kisu nimekiweka hapo nyuma yako, hivyo kuwa nacho makini zaidi ili kukusaidie. Kumbe bana, mchizi anamkamata rafiki yake, lakini pia ana plani ya kumsaidia. Basi baada ya pale Adama akawa ametoka na John, wakawa wamekuja kwenye hiki chumba hapa ili ampatie marundo yake aliyobaki. Sasa alipofika kwenye hiki chumba, Adama akampush John akaingia ndani ya kile chumba, afu yeye akamfungia. Hatapo nini akarudi kwenye matambiko yake. Si mzee alivyoendelea na matambiko yake, dakika za jioni kabisa anataka amalizie tukio ili mradi tambiko litimie, mara ghafla wile huyo akazama ndichi. Alivyozama ndichi tu mzee akaganda. Maana ule mzimu ulimwambia kabisa huyo bidada, mtu yoyote yule anayeishi akiingia ndani ya hichi chumba mzee ataishiwa nguvu, na ndicho kitu kilichotokea. Mzee akajikuta ameganda pale. Basi mchizi akamcheki vizuri kwa wasiwasi kwamba sije nikachukua huyo mtoto akanichoma kisu. Akagundua huyu kaganda, basi akamtoa mtoto pale. Basi mchizi baada ya kufanikiwa kumtoa Kia mle ndani, Sisi akamshukuru kweli kweli na kumwambia kwamba anamshukuru zaidi na zaidi, lakini pia amsamehe kwa kila kitu kilichotokea, hivyo anamuomba amlee Kia. Mshikaji akamwambia usijali, nitamlea Kia kama mwanangu kabisa wa kumzaa. After hapo nini, bidada akamwambia kwamba kuanzia sasa sitakusumbua tena, maana shida yangu ilikuwa ni kumuokoa tu mtoto wa dada yangu, ila kwa kuwa umelitimiza hili swala na kushukuru zaidi na zaidi. Wakati huu tunaona John naye huyu hapa anakuja. Sasa hapa ndo tunagundua kwamba kumbe ulikuwa ni mpango wa Willy pamoja na John. Basi Willy ikabidi kumshukuru kweli kweli John kwa kuyatoa maisha yake leani ili kumsaidia rafiki yake. Willy akamwambia usijali, kubwa tumeliteketeza hili jambazi, hivyo hata mimi mwenyewe ninafaa kweli kweli yani, maana nisingefai kuona Kia anateketezwa na huyu mzee mwenye roho mbaya kweli kweli yani. Hivyo kwa kuwa tumefaulu, nafai kweli kweli rafiki yangu. Basi bana, Willy ikabidi kumchukua Kia na kuanza kuishi naye, na akaishi naye kama mtoto wake kabisa wa kumzaa, kwa kumpenda, kumjali pamoja na kumthamini. Zaidi na zaidi, Mungu alimsaidia Kia, gonjwa lilokuwa linamsumbua la moyo kuwa na tundu, alipona kabisa yani. Maisha mengine yakazidi kusonga zaidi na zaidi. E bana, hapo ndio inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. Ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Zaidi na zaidi, bofya alama ya kengele mwanangu, ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zote kali.